26 mwaka 2022, Jumatatu tulivu kwako Mtanzania, Mwanaafrika Mashariki, lakini pia mwanamichezo popote pale ulipo ulimwenguni. Hii ni live kutokea Zanzibar. Hapa ni katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mapema tu hii leo kama ambavyo unashuhudia, siku moja baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kucheza mchezo wake wa kirafiki wa kwanza dhidi ya Malindi FC. Mchezo unaofuata wanakwenda kucheza na Kipanga. Na leo, asubuhi ya leo kama ambavyo unashuhudia, hawa ni wachezaji wa kikosi cha Kipanga FC kutoka visiwani Zanzibar. Hawa ni wawakilishi wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Hawa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika na wametinga katika hatua ya kwanza baada ya kufuzu kwenye hatua ya awali. Tuko hapa kushuhudia mazoezi yao, namna ambavyo wamecheza, lakini pia vivyo hivyo tuzungumze walau na makocha, viongozi watuambie namna hali ilivyo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Shukrani kwa Bruno Kalolela na hii ni Ayoma TV. Tuungane na kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Kipanga FC atuambie maandalizi yao yako vipi kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini namna ambavyo wamefuzu kwenye hatua ya kwanza ya michuano ya kimataifa barani Afrika, kombe la shirikisho Afrika. Naam, katika benchi la uwanja wa Amani, maeneo haya ndio maeneo ambayo viongozi wa benchi la ufundi tunazungumzia makocha na wachezaji huwa wanakaa hapa kwa ajili ya kutazama mbinu na mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya uwanja na baadaye kufanya mabadiliko kulingana na kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja. Tuko hapa kuzungumza na kocha msaidizi wa kikosi cha Kipanga FC Hamisi Hassan atuambie namna ambavyo amejiandaa kuwakabili Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumatano, lakini pia namna ambavyo wamejiandaa wao kama timu kuelekea kwenye kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hasa kombe la shirikisho. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, kama nilivyokujuza nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela na hii ni Ayoma TV. Karibu mtazamaji, tuzungumze na kocha msaidizi wa Kipanga. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari saizi?
Heri.
Safi tu.
Bana, hali ya kwanza ya kikosi iko vipi kama kocha msaidizi, maendeleo ya kikosi kiujumla wake?
Hali ya kikosi inaendelea vizuri na wachezaji wote wapo kiwanjani isipokuwa mchezaji mmoja tu ambaye amepata injury katika kiwanja cha mazoezi, lakini yupo chini ya uangalizi wa madaktari na waliokuwepo uwanjani ndio wanafanya training kwa ajili ya kujiandaa na hiyo michezo ambayo inatukabili mbele. Unajua tuna mchezo wa kirafiki. Kwanza tunashukuru sana ZFF, chama cha mpira Zanzibar, kwa kutayarishia mechi hiyo kubwa ambayo itatupa mwanga na dira ya uelekeo wapi wapi tunaelekea katika mashindano yetu ya kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wapinzani wetu wa Tunisia, Club Africa. Kwa hiyo tutajua mapungufu yetu na tutajua udhaifu wetu na tutajua kitu gani cha kurekebisha, kwa sababu mpira wa miguu haukosi makosa. Of course kuna vitu vinajitokeza na vitakuwa ni changamoto kwetu, turudi katika kiwanja cha mazoezi ili kufanya kazi.
Namna ambavyo mmeingia kwenye mazoezi asubuhi ya leo. Jana bila shaka mmeshuhudia mchezo kati ya Simba na Malindi ambao mnakwenda kucheza nao. Mmeonaje mchezo na yeye mmejipangaje kwenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi Simba?
Of course mechi ilikuwa nzuri na tumeona kwa umakini na tumeangalia kwa umakini. Simba ni klabu nzuri, ina wachezaji wazuri of course na ina profile kubwa, timu kama timu. Kwa hiyo unapocheza nao timu kama ile nataka uwe na tahadhari ya hali ya juu kupunguza makosa kama wachezaji wetu, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Of course makosa yatakuwepo, lakini kuna makosa yanalazimika lazima kupunguza, kwa sababu wale ni professional wanacheza nao. Kwa hiyo once unapofanya makosa ni rahisi sana kuadhibu. Kwa hiyo anatakiwa mchezaji kama mchezaji uwe na tahadhari, hata sisi benchi la ufundi kuangalia jinsi gani wamekuja na tactical plan gani, ili na sisi twende tuweze kuwakabili vipi, na ikiwezekana tuwe na plan mbili, A na B. Ikifeli A basi tuhamie kwenye plan B. Of course mechi itakuwa nzuri na tumefurahi kuja kucheza na timu kubwa kama Simba, kwa sababu wengi hatukuwaza hilo jambo, lakini tunashukuru kwa hilo na tupo tayari kwa ajili ya kupambana nao kwa namna moja ama nyingine, ili kuona jinsi gani vijana wetu wanakuwa kimpira kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Kwa mchezo wenyewe kiujumla ambapo mnaelekea kucheza dhidi ya Simba na ninyi mnawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Ni mchezo sahihi ama kipimo sahihi kuelekea kwenye michuano sasa ya kimataifa kama ambavyo mmetinga kwenye hatua inayofuata?
Ndio maana mwanzo nilipokujibu ile swali kwamba tunashukuru sana ZFF na waratibu wote wa mchezo, kwa sababu waliona level ya Simba na level ya hiyo klabu tunacheza nayo na karibu zinawiana, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, tunajua ni nambari 14 barani Afrika kwa upande wa vilabu. Kwa hiyo of course sisi ni kipimo tosha kwa sisi na wachezaji kama wachezaji, tunatakiwa tuwajenge kisaikolojia kwamba klabu wanaenda kupambana nayo ni klabu iano na ile ambayo tunatakiwa kwenda kucheza nayo siku ya tarehe 8 tukijaliwa katika uwanja wetu wa nyumbani. Mechi tunaanzia nyumbani, alafu baadaye tusafiri kwenda away kwenda kumalizana nao nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi kama sisi tutakiwa tujipange kama viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ili kuweza kukabiliana na huo mchezo. Na vijana kama vijana tunatakiwa tuwape mafunzo ya kutosha ili kuona jinsi gani kama ni kipimo sahihi mchezo huo dhidi ya Club Africa ya Tunisia.
Mnapokwenda kucheza na Simba ukilinganisha na michezo ambayo mmepita, kwa maana kwamba michezo ambayo mmecheza kwenye ligi kuu ya Zanzibar, lakini pia vivyo hivyo kwenye mchezo ambao mmemaliza ya kimataifa, kuna mbinu pengine kama benchi la ufundi mnakwenda kutumia tofauti na michezo ambayo mmemaliza?
Ni kweli kila mchezo unakuwa ni aina yake na kila mchezo una plani zake. So una game plan, tactical game plan inakuwa inategemeana na mechi ambayo inafuata mbele yake, na hiyo inategemea na mazingira mengi, pengine aina ya uwanja, aina ya timu. Of course Simba ni timu nzuri, lakini na sisi tuna ubora wetu ambao wao Simba kama Simba ndio nao watu heshimu kwenye ubora wetu. Kwa hiyo tunakwenda kupambana nao na tutaona jinsi gani na wao wataona kitu kutoka kwetu. Of course katika mpira kuna mikono miwili, tunao hatuna. Sasa once wakati hatuna, kuna kitu tujifunze kutoka kwao, na wakati tunao na kitu tunatakiwa tujifunze kutoka kwao. Of course tusiwe watu kama mashabiki. Sisi ni watu wa ufundi, tuangalie sana mambo ya swala ya ufundi, lakini Simba ni timu bora na timu nzuri, na ni vizuri zaidi kujifunza kitu kutoka kwa wakubwa wako waliokuzidi. Huo ndio ukweli.
Kwa kama benchi la ufundi ukikaa na wachezaji, hamu yao iko vipi kwenda kukutana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Yaani mchezo huu wa kirafiki wamepokeaje na wana hamu kiasi gani kwenda kucheza na Simba?
Of course tulipopata tu ile taarifa, basi wengi wao walipokea kwa hamasa, na kama unavyoona wanafika kwa wakati kwenye mazoezi na kufuata maelekezo ili kusudi kila mtu awe sehemu ya huo mchezo, kwa sababu huo mchezo mbali ya kwamba ni mchezo wa kirafiki, lakini ni kama vile mtu unajenga CV fulani kwamba nilicheza na timu fulani na mchezaji fulani. Ikumbuke kwamba Simba kule kuna wachezaji ambao wana profile kubwa ambao wameshafanya vizuri sana katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kuna watu ambao wana historia kubwa kwenye mpira wa miguu. Once unapokutana nao watu kama wale, basi na wewe unaweza ukaja ukawa ni historia kwako, ukaja ukahadisia kwamba nilikutana na fulani na fulani na fulani katika kiwanja fulani na tarehe fulani. Sasa ni vizuri na wanafarijika sana wachezaji. Unajua sisi kwetu sisi mpira huku wachezaji wengi wanatoka katika mazingira ya mitaani. So, sasa mchezaji anapopata nafasi kama hiyo, hicho ni kioo kwake. Je, nimecheza na mtu fulani, nimecheza na mtu kama Osman Sakho, nimecheza na mtu kama Aishi Manula, nimecheza na mtu kama na Gerard Mkude. Hao ni wachezaji wakubwa ambao wanajulikana Tanzania. So inatakiwa kuna vitu wajifunze kutoka kwao, sio waangalie wao kama wao. Je, wanachezaje? Je, wanapokeaje mafunzo? Je, wanatendaje? Je, wanapokuwa hawana mpira wanafanya nini? Ni vitu vizuri sana kujifunza wachezaji wetu ili kusudi iwe icon ya nchi.
Kuna ahadi yoyote pengine wamejiwekea kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu? Yaani unapokwenda kucheza mechi kubwa, kila mtu lazima anasema hii mechi nitakapokwenda kucheza lazima nifanye kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho nimekifanya. Pengine kama wachezaji wamezungumza chochote na benchi la ufundi kwamba kuelekea kwenye mechi hii ya kimataifa ya kirafiki, kwa sababu tunakwenda kukutana na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wenye profile kubwa, kuna jambo la tofauti ambalo hatukuwahi kulifanya, tutakwenda kulifanya.
Ni kweli, kwa sababu kila mtu anasema kwamba mimi nataka nicheze, aidha nionyeshe kitu ambacho ninacho, nitaka nijifunze kutoka kwake, nimuoneshe fulani mimi nina hichi. Ushanifahamu? Kwa hiyo hizo ndio mechi za kuonesha, kwa sababu of course mechi itakuwa na watu wengi wanakuja kuiangalia. Kwa hiyo kila mtu ana hamu ya kuwepo katika sehemu ya timu katika siku hiyo ili kuonesha kile ambacho anacho na timu imemsajilia kwa sababu gani, na kila mtu kasajiliwa kwa sababu ya ubora wake. Sasa ule ubora unataka kuonesha katika mchezo hapo.
Kwa miaka ya hivi karibuni kidogo timu kutoka visiwani Zanzibar kufuzu kwenye hatua, kuvuka ile hatua ya awali kwenda hatua inayofuata imekuwa changamoto sana kwenye michuano ya kimataifa. Walau msimu huu ninyi kama Kipanga mmefanikiwa kufanya hivyo. Kama benchi la ufundi mlijiandaa vipi kwenda kushiriki na mmefanikiwaje hapa kwenye kuvuka hatua hii?
Unajua sisi Kipanga kama Kipanga, kabla ya kuanza maandalizi yoyote ya jambo lolote lile, sisi tunaenda na falsafa yetu, tunasema kwamba tunachagua na tunadumisha lengo. Kwa hiyo kwanza tulichagua tufanye nini msimu huu. Tumeona muda mrefu kwamba timu nyingi zinakwenda raundi ya kwanza, first leg tu timu preliminary inaondoka. Sasa tukasema hebu tujaribu kufanya kitu ambacho hakijafanyika kwa muda mrefu. Of course tujaribu kufuzu kwenye raundi hii na tuangalie tunawezaje tena kufuzu katika raundi ya pili. Unajua ndio tukasema kwamba niliongea na waandishi siku moja nikamwambia kwamba sisi kwenye ligi ile pale hatuendi kushiriki bali tunaenda kushindana na tunataka tuoneshe kitu ambacho Wazanzibari hawajakiona. Basi na Mungu atujalia yuko pamoja nasi. Tumekwenda uwanja wa Chamazi kule tumepata draw ya 1-1, tumekuja nyumbani na wame equalize scoreboard ikawa draw 1-1 na tukatoa kwa changamoto ya penalty, lakini all in all wametoka na sisi tumesonga mbele. Sasa tunajipanga kwa mchezo ambao unafuata. Mchezo utakuwa mgumu, unajua kwamba mchezo utakuwa mgumu na haya mashindano ni kitofauti na ligi ya ndani. Watu wanacheza sana na mind sana. Akili inatumika sana kuliko hata hii ligi ya ndani ambayo sometime unakuwa inakucheza katika mazingira magumu, lakini kule kila kitu nakikuta kiko up to date sasa. Na huo ndo mpira halisi. Sasa na sisi tunatakiwa tukopi kutoka kwao. Tunatakiwa tujifunze vitu vingi kutoka kwao, na of course sisi kama sisi tulijipanga mpaka tukafikia hatua hii, na bado tunaendelea kujipanga ili kuona jinsi gani vijana wanaweza kaja wakatuvusha kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Ingawa ni changamoto zipo nyingi, lakini tunajitahidi ili kuona jinsi gani tunaweza kufanikiwa.
Baada ya kuvuka sasa, mapokeo ya mashabiki na wadau wa soka visiwani Zanzibar yalikuwaje kwenu kama timu pengine?
Swali zuri, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo walikuwa na hamu nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tumewaletea kama zawadi kwao. Sasa nafikiri wamelipokea, na wanapopewa zawadi of course lazima waipokee kwa furaha. Wamepokea kwa furaha. Sasa changamoto ipo hapa, wanatuambia hapa lazima sisi tufanye kitu ambacho kitatufanya tufurahi zaidi, na sisi kama sisi tumejaribu kuahidi kwamba kwa namna moja ama nyingine, kwa uwezo wetu na uwezo wa Mungu, basi tutajaribu kuwaonesha kitu ambacho kitawafanya nyinyi mfurahi hapo mbele.
Kwa hiyo ahadi yoyote sasa kwa Watanzania vivyo hivyo, lakini pia kwa wana Zanzibar, kwa sababu ni kitu ambacho wamekisubiri kwa muda mrefu sasa. Ninyi kama benchi la ufundi mnaahidi nini wana Zanzibar, lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla?
Nashukuru sana. Kwanza jamhuri kama jamhuri tunaomba kwanza watuombee vijana wao kuelekea kwenye mchezo huo, kuanzia kwenye maandalizi, na tunaomba watusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu timu yetu ni taasisi, lakini vile vile kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinahitaji kidogo watu kutusaidia. Kwa hiyo watusaidie wazee wetu kwa ujumla, nao wajaribu kutuombea dua kwa namna moja ama nyingine, vijana wao tuko mbele, wao wako nyuma, ili kuwakilisha ile taifa. Na vile vile mashabiki wote wa mpira wa miguu tumependa jinsi gani walivyokuja kutushangilia katika mchezo wetu wa nyumbani. Kwa hiyo mara nyingine wasichoke, waje kutusupport kwa namna moja au nyingine, ili kuona jinsi gani vijana wao tunafanya kitu ambacho wao wanakitarajia kifanyike katika visiwa hivi.
Kocha bwana, mimi nikushukuru na niwatakie kila la heri.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Bwana, ni kocha msaidizi huyu wa kikosi cha Kipanga FC ambao wanajiandaa kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Septemba 28 kwa maana ya Jumatano, lakini baada ya hapo atakuwa pia na mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela na hii ni Ayoma TV. Asante, endelea kusalia nasi.